Haya, leo ni Jumanne, Jumanne ya usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jumanne fulani iliyotulia, japo mashabiki wa Madrid wana huzuni kwa sababu timu yao imetangaza kwamba yenyewe inakwenda kuihama La Liga na kuhamia ligi zingine, aidha Bundesliga, Serie A au ligi kuu ya pale nchini Ufaransa. Sasa tuachane na hizo taarifa, tudili na game zetu nne za leo. Leo ni UEFA Champions League na game zipo nne, game moja za kibabe sana. Lakini kwa haraka haraka cha kukwambia ni kwamba wale wote walioshinda ile ligi ya kwanza wiki iliyopita pengine wote leo wasishinde. Hata Bayern mwenyewe pengine leo akashindwa kushinda mbele ya vijana wa Celtic. Kwa hiyo pengine matokeo leo yakawa kushangaza sana. Wale wote walioshinda ligi ya kwanza pengine sasa hivi wote wasishinde. Pengine Bayern pekee ndio ambaye anaweza akapata ushindi kutokana na aina ya mfumo wa Celtic ambao wanacheza. Sasa games ni nne kama nilivyokuambia, vijana wa Atalanta watakuwa nyumbani dhidi ya vijana wa Club Brugge, lakini pia AC Milan atakuwa akiwakaribisha vijana kutoka kule Uholanzi, vijana wa Feyenoord ambao tayari ameshabamizwa bao 1-0, kwa wanaingia AC Milan ikiwa 1-0. Lakini pia vijana wa Benfica wao watakuwa nyumbani pale Ureno wakimkaribisha AS Monaco kutoka kule nchini Ufaransa au Monaco zamani. Kwa hiyo vijana wa Monaco leo wana hali mbaya mbaya kweli kweli ya kwenda kufanya comeback mbele ya vijana wa Benfica. Tayari Benfica anaongoza 1-0 ambalo alishinda pale pale Ufaransa. Sasa baada ya hao vijana, sasa kuna vijana wengine ambao watakuwa uwanjani siku hii ya leo, ni vijana wa Celtic, wao watakuwa wakikaribishwa na miamba ya Ujerumani FC Bayern Munich. Kwa hiyo game ni nne: Club Brugge dhidi ya Atalanta, AC Milan dhidi ya Feyenoord, Benfica dhidi ya AS Monaco pamoja na vijana wa Bayern wakiwa nyumbani pale Allianz Arena Munich, Ujerumani, wakimkaribisha Celtic kutoka kule Scotland, United Kingdom, Uingereza. Sawa. Sasa hizo game zote zinatabirika vizuri tu kwa sababu kutokana na aina ya game ya kwanza dakika 90 za mwanzo ambazo zimeshachezwa, sababu hizi ni game za dakika 180 ndio. Kwa hiyo dakika 90 za mwanzo zimeshaonekana mifumo namna inavyocheza, kwa hiyo hizo zinafanya kutabiri dakika 90 zingine iwe rahisi kidogo, umeona eh? Ndio. Sasa tukianza na game ya kwanza, game ya Atalanta dhidi ya vijana wa Club Brugge. Club Brugge alishinda bao 2-1. Miongoni mwa timu sumbufu pia pale tuliona hata kwa Man City, Club Brugge alishikilia bomba sana, kidogo ashinde, sema Man City akawa na bahati njema. Lakini pia vijana wa Atalanta tunaona mwenendo wao ni vijana wanaotoa adhabu sana, hasa pale nchini Italia, wakiwa nafasi za juu wakiwania pia kwenye mbio zile za ubingwa dhidi ya Inter pamoja na Napoli. Sasa vijana wa Atalanta leo watakuwa nyumbani. Moja kati ya siku ambao pia wanatakiwa wajiulize kwamba walifungwaje 2-1 licha ya kukosa nafasi nyingi, akina Mateo Retegui alikosa nafasi za kutosha sana, akina Ederson. Kwa leo wanakwenda kuhakikisha kazi wanaoenda kuifanya ni kazi ya ziada ili kurudisha kile kitu ambacho mashabiki wa Bergamo pale wanakihitaji. Moja kwa moja guarantee ni Atalanta hawezi kufungwa. Atalanta aidha atatoa sare au atashinda hii game ya leo. Kufungwa kwa Atalanta ni kitu ambacho kitakuwa ni impossible sana kwa siku hii ya leo kutokana na aina ya dakika 90 ambazo zimeshachezwa. Kwa hiyo Atalanta double chance, Atalanta kupata goli, mechi zima itoe magoli mawili, option zote tatu ni bonge moja za option na zinakwenda kutoa siku ya leo. Hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili itakuwa ni pale katika nchi ya Ureno. Vijana wa Benfica watakuwa nyumbani dhidi ya AS Monaco. Ameshamwadhibu bao 1-0 akiwa nyumbani kwake pale. Sasa kawafuata magetoni. Sasa pale pale kwa Benfica kidogo mambo yanakuwa magumu. Barcelona alipata ushindi wa dakika za usiku sana, bao 5-4, bao la Rafinha, ile ilikuwa ni comeback fani. Ferran Torres alipiga pasi ikahamishwa. Kwa hiyo sasa vijana wa Benfica wakiwa kwao wanakuwa wagumu vibaya sana. Kwa hiyo leo AS Monaco ni adhabu nzito inakwenda kuwakuta, lakini guarantee ni kwamba Benfica hawezi kufungwa. Kwa maana yake Benfica double chance, either atoe sare au apate ushindi, lakini pia mechi nzima Benfica kupata goli, sio mechi tu magoli mawili, Benfica apate goli pia ni guarantee nzuri. Benfica double chance pia ni guarantee nzuri. Kwa hiyo Benfica double chance, Benfica apate goli. Haya, hiyo game ya pili pia tumeimaliza kama hivyo, sawa. Game yetu ya tatu itakuwa ni game ya vijana wa Bayern Munich, wao watakuwa nyumbani dhidi ya Celtic. Celtic ambaye tayari kashaadhibiwa mabao 2-1 licha ya kukataliwa magoli mawili. Unajua Celtic siku alifunga mabao mawili clear kabisa ambayo yalikuwa yamekataliwa, jingine likidaiwa kuwa ni offside na jingine walisema kwamba na yenyewe pia ni offside, lakini ukiangalia kwa haraka haraka it was not an offside. Sasa leo vijana wa Celtic wanaingia kwa kujipanga, hawana cha kupoteza, tayari wameshafungwa 2-1. Kwa hiyo Bayern pia anatakiwa kuwa makini sana, pengine atakapata adhabu, sababu vijana wa Celtic ni moja ya timu nzuri sana hasa pale katika ligi kuu ya pale nchini Scotland pale. Tumeona wao wamekuwa miamba wa muda mrefu sana wakishindana sana Rangers. Kwa hiyo leo pengine mambo yakawa magumu kwa Bayern kama anaweza asicheze ule mpira wake ambao aliucheza kwenye ligi ya kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja guarantee mechi nzima kusema unampatia Bayern ashinde inaweza ikawa pia changamoto, lakini double chance kwa wote wawili inakwenda vizuri. Kwa hiyo Bayern double chance, lakini pia hata Celtic pia unaweza kumpa double chance japo haina guarantee kubwa sana. Kwa hiyo option ya kwanza ni kwamba Bayern double chance.
Bayern pia hawezi kuruhusu kufungwa kwa sababu atakuwa akishikilia bomba kile ambacho anacho. Game tukashuhudia ataikisha sare, hichi kitu pia tunaweza kukishuhudia. Kwa hiyo either Bayern double chance au Bayern kupata goli. Yes, Bayern akiwa nyumbani Allianz Arena, kitu ambacho huwa anathamini sana ni kuscore mabao. Kwa hiyo Bayern apate goli, Bayern double chance, hapo tumemaliza. Haya. Tukitoka hapo tunakwenda kumalizia game yetu ya mwisho, game ambayo itakuwa ikipigwa pale pale nchini Italia. Vijana wa AC Milan wao watakuwa na kibarua dhidi ya miamba kutoka kule nchini Uholanzi, vijana wa Feyenoord. Sasa vijana wa Feyenoord kwenye ligi yao kule wamekuwa tia maji tia maji sana, lakini kwenye ligi ya mabingwa wamekuwa wakionyesha ubabe uliotukuka. Tunaona dhidi ya Manchester City katoa sare 3-3, ilikuwa 3-2 mpaka dakika 76, Man City anaongoza akiwa nyumbani, vijana wanafanya comeback, game inaisha 3-3. Tumemwona Feyenoord katika game nyingi akionyesha ubora wake na ile quality ambayo timu za ligi ya mabingwa huwa zinakuwa. Kwa hata leo pia tutegemee hicho kitu. First leg ameshinda bao 1-0, kwa hiyo AC Milan anaingia akiwa ana hasi moja, anahitaji kurudisha iwe 0-0 then iwe aanze kutafuta magoli ya ushindi. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja guarantee inakwenda kwa AC Milan. Kwa sababu gani inakwenda kwa AC Milan? Kutokana na aina ya mchezo ambao ulikuwepo kipindi cha kwenye ligi ya kwanza, vijana lichakuwa walifungwa, lakini performance ilikuwa ni hatari sana. Leo akina Rafael Leao, lakini pia akina Joao Felix watakuwa nyumbani pale San Siro. Kwa hiyo kudeliver magoli itakuwa ni kitu ambacho watakuwa wakikipambania sana. Licha ya vijana wa Feyenoord kuwa wagumu, lakini pengine leo mambo yakawa magumu pia kwa vijana wao wa Feyenoord. Adhabu inaweza kuwakuta mbele ya AC Milan, adhabu nzito tu. Tumeona AC Milan kamfunga mpaka Real Madrid mabao 3-1. Kwa hiyo ni timu ambayo pia inaonyesha ubabe wake kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Moja kwa moja guarantee ni AC Milan double chance au AC Milan apate goli. Kwa hiyo AC Milan anaweza kashinda hata 1-0 ikawa 1-1, then wakaenda extra time. Baada ya kwenda extra time ukakuta AC Milan kaenda kamtoa Feyenoord kwenye matuta, au hata Feyenoord pia anaweza akamtoa AC Milan kwenye matuta. Kwa hiyo game za leo ndio hizo. Atalanta apate goli, Atalanta double chance. Bayern apate goli, Bayern double chance. AC Milan kupata goli, AC Milan double chance. Lakini pia Benfica double chance, Benfica apate goli. Option hizo mbili mbili, usije ukampatia mtu ashinde. Game za leo pengine zikawa hata na sare nyingi sana kutokana na aina ya first leg ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo hizo ndio game za leo, na ukiachana game hizi za leo bwana, ujue pale pale Santiago Bernabeu kinachoendelea kidogo kinashtusha baadhi ya watu wengi sana. Madrid anataka kuhama ligi, anataka kuhamia katika ligi nyingine. Hilo nitalidiscuss kwenye video nyingine. Crian Idriss,